Hatuwezi kuvikwepa. Katika vitu ambavyo hatuwezi tukavikwepa, uwe umeokoka au hujaokoka, ni vita vya kiroho. Lakini katika vitu ambavyo unapaswa uwe makini navyo sana ni mabadilishano ya kiuovu. Tunapozungumza mabadilishano ya kiuovu, ni mpango wa adui wa kubadilisha aidha nafasi ya mtu, hatima ya mtu, au hata maisha ya mtu. Na hatima ni kitu gani? Hatima ni lile kusudi la Mungu ambalo alituumbia. Hatima ya mtu ni lile kusudi la Mungu ambalo alimuumbia. Na tunapozungumza kusudi, tunaenda mbali zaidi, ni mpango wa Mungu wa kukuumba. Kwamba hivi Mungu ameniumba mimi niweje na niishije duniani. Kama Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake, analo kusudi lake alilotuumbia tukiwa duniani. Naomba uwe na ufahamu huu. Hakuna mahali mwanadamu popote pale alipo ambako ameumbiwa na Mungu maisha ya taabu na kuhangaika. No, hakuna mahali. Kusudi la Mungu la uumbaji kwa mwanadamu ni mwanadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, atawale, amiliki na avitiishe vitu vyote. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimkirimia vitu vyote. Narudia, Mungu alipomuumba mwanadamu alimkirimia vitu vyote vipasavyo uzima wa sasa na ule ujao. Kwa sababu hiyo, mafanikio kwako ni kusudi la Mungu. Amani kwako ni kusudi la Mungu. Furaha kwako ni kusudi la Mungu. Kukua na kuongezeka katika mambo yote ni kusudi la Mungu. Ndicho Mungu alichokuumbia. Mungu hajamuumbia mwanadamu maisha ya taabu, wala dhiki, wala taabu, kwamba huyu mwanadamu atateseka, mwishoni atanitafuta. Mungu hakutuumbia hicho. Ametuumbia maisha ya furaha, amani na pia yaliyojaa utoshelezo, kwamba kile unachokitaka Mungu anataka ukipate, kile unachokitamani Mungu anataka kiwe kwako. Sasa nini tunachoshindana nacho leo? Tunachoshindana nacho leo na vita kubwa tulionayo ni vita ya mabadilishano ya kiuovu ya shetani. Na adui hubadilisha maisha ya watu kwa kupitia mawakala wa shetani, wachumbe wa shetani, au mawakala watendao kazi pamoja na shetani. Na mawakala wa shetani watendao kazi duniani asilimia kubwa ni wanadamu. Hawa wanadamu ni wa namna gani? Wako wanadamu ambao wamejitoa 100% kumtumikia shetani, na wamefika level ambayo wanatenda kazi za shetani kama mashetani. Yaani wamejitoa kwa shetani 100%. Hawa ni watendakazi wa shetani. Moja ya watendakazi wa shetani ambao wamejitoa kwa shetani na ni mawakala wa mabadilishano ya kiuovu, sioni hofu wala sioni shida kutaja, ni wachawi. Wachawi. Cheki mwenzako, unawajua? Wengi mnawasikia tu wachawi, hamwajui vizuri. Katika watu wabaya, katika mawakala wabaya wa shetani ni wachawi. Kwa sababu hawa, unajua wakala ni mwakilishi wao, ni mtendakazi kwa niaba yao. Hawa wanatumiwa na shetani katika kufanya kazi zake wakiwa na miili ya wanadamu. Kwa sio rahisi sana kuwatambua kama huna roho ya mafunuo na maarifa ya kimungu. Hawa mnaweza mkawa nao. Okay. Mnaweza mkawa nao kwenye biashara, mnaweza mkawa nao kwenye darasani, mnaweza mkawa nao kwenye kazi za mikono. Naomba muwe makini sana. Haya masomo Kuna mtu mmoja nilimweleza, nafundisha masomo haya, alinisikiliza kama dakika 10, ametoka pale amekuwa wa tofauti, yaani ni moto. Nasema pastor, hapana, nataka haya mambo, kumbe unao haya mambo mbona? Sema yaani mpaka anasema natamani niyasikie vizuri kwa sababu nina kazi ya kufanya. Mawakala hao wana uwezo wa kuja kukaa na wewe wakafanya tunaita mabadilishano kwa njia ya chakula, wakakaa nawe. Jesus, my goodness, kuna kitu hiki ambacho amekuja ghafla, kuna kitu ambacho ni cha mabadilishano na huwezi ukakielewa sana. Kila wakimlipia haiwezi ikaishi kwa sababu ni mabadilishano ya kiroho. Kuna wakati mabadilishano yalipofanyika ulikuwa huelewi. Pesa yako ilichukuliwa, yaani ilichukuliwa. Hapo na rafiki ila mkuu anajua alikuwa ni wakala wa adui. Na from that day, kutoka siku ile hakuna unachofanya kwenye mikono kikaweza kufanikiwa. Kila unachotamani kufanya adui amegeuza, tunaita amegeuza maisha ghafla. But God is good. Mungu ni mwema. Mungu anapofanya jambo, anaposema jambo, maana yake anaingilia kati. Hiyo nimesikia tu ghafla, pap, mabadilishano. Sasa rudi kwenye hatua yako ya awali. The Bible says, Biblia inasema kumbuka ni wapi. Hamuelewi sana. Kuna siku niliwaambia kwamba siku nyingine naongea kwa level ya juu. Nikamwambia naweza nikawa mtume, naweza nikawa mchungaji, naweza nikawa. Sasa baba, kumbuka tu. Kumbuka tu yale uliokuwa unafanya mwanzo. Kilichotokea ni wazo ambalo ulipewa na mtu kuhusu kazi ya mikono yako. Wazo lile ni la mawakala. Adui analeta mtu wa karibu, unafikiri anakuja kukusaidia, anaharibu hatima. Sasa tunachofanya wakati kumetokea mabadilishano ya kiuovu, hatushindani kwa akili, tunakumbuka tu ni wapi. Biblia inasema kumbuka ni wapi. Hili neno mkilisoma kwenye Ufunuo mnadhania neno la kawaida. Anasema kumbuka ni wapi ulipofanya nini? Ulipoanguka. Sasa wengi hawana akili za kiroho, wanafikiria anguko ni nini? Ni dhambi. No, ni wapi kwenye kile ulichokifanya ulianguka. Ni wapi kwenye kile ulichokuwa unakifanya ulipoteza mwelekeo. Ni lini na nini kilitokea? Ukishagundua pale ndio unaweza ukaanza kujipangia pale kwamba mabadilishano hapo ndipo yalipotokea, na utamwona mtu aliyehusika, aidha watakupa mawazo au alikwambia nipe hiki nitakufanyia hivi. Kumbe adui anafanya mabadilishano. Thank you Jesus. Hallelujah. Jesus. Niendelee kusoma. Nirudi kwa mwalimu eti, nirudi kwenye mwalimu. Hivyo Mungu amesema, na Mungu akisema maana yake anashughulika. God is working. Mungu anafanya kazi. Mabadilishano haya yanapofanyika, unaweza ukajikuta adui anakuunganisha na mtu asiye sawa sawa. Wengine adui akitaka kukuharibu, akishindwa kukufanyia mabadilishano ya kiuovu, ya kitabia, ya kimatendo, anakuja anakutengenezea mtu atakayekufanyia mabadilishano ya kiimani. Yaani unaamini katika uovu, unaamini katika neno. Kuna yule mtu nilisema anaitwa Ashpenaz. Sawa. Daniel 1, soma mstari ule, ile hadithi pale, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 7. Unaelezwa habari ya mtu mmoja anaitwa Ashpenaz. Rejea mabadilishano ya kiuovu kwenye nafasi. Huyu Ashpenaz amewekwa mahali pale, amewekwa kwa mfalme. Yeye ndiye anayeshughulika na watu wanaotakiwa kuingia kwenye nafasi. Kwa Ashpenaz kwenye mabadilishano ya kiuovu kwenye eneo la nafasi, anaweza akakutengeneza ukafaa au akakuondolea sifa usifae. Hilo ulifahamu. Huyu Ashpenaz aliwekwa pale na mfalme.
Kazi yake kubwa ndiye anayehakikisha aina gani ya chakula wanakipata wale akina Daniel, Meshach na Abednego, na yeye amepewa taratibu zote za watu kuingia kwa mfalme baada ya maandalizi. Okay. Ashpenazi kazi yake kubwa ni kuwaandaa watu kuingia kwenye nafasi. Kwa yeyote anayekuja kwa yule Ashpenazi alikuwa anatakiwa amsikilize ili aingie kwenye nafasi. Mabadilishano ya kiuovu yanapiga mara nyingi kitu kinachoitwa nafasi. Nimezungumza kwa muda mrefu sana kwa habari ya nafasi. Naomba unielewe. Nafasi inawindwa. I told you last time, nilisema hivi, Adam na Hawa wakati wanalitizama tunda, shetani anaona nini? Nafasi, kwamba hili tunda limeshikilia nafasi. Kwa Hawa yeye anachoona ni tofauti na nini na anachoona adui. Unaweza ukajiona kwa sura nyingine, adui hakuoni hivyo. Adui anapokutizama, come on, hakutizami wewe katika mahangaiko yako na changamoto ulizonazo. Adui anaitizama nafasi ambayo ile nafasi ni kusudi la Mungu alilokuumbia hata kabla hujazaliwa. Biblia inasema kabla sijakuumba. Unakumbuka nani aliyesema hivi? Anasema Ezekiel, anasema, anaambiwa kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anaposema nalikujua, maana yake alitengeneza mtu anayefahamu amewekeza nini kwake. Anasema hata kabla sijakupeleka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa na nimekuweka kuwa. Mungu anaposema ametuweka, ninasema alisema ametuweka kwenye nafasi. Na kila mtu, hakuna mwanadamu aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya. Hata kichaa kizaa Mungu karuhusu. Yeyote aliyezaliwa, uwe umezaliwa na mganga wa kienyeji, uwe umezaliwa na wapagani, uwe umezaliwa na watu wa ajabu ajabu, Mungu ameruhusu uzaliwe, na kuzaliwa kwako kuna kusudi, kuna nafasi. Hamnielewi, labda niwape mifano. Mnamkumbuka Suleiman? Alizaliwa kwenye zinaa, alizaliwa kwenye anguko la dhambi. Baba yake Suleiman alimzaa kwa mke ambaye si halali, lakini Suleiman anageuka, anakuwa ni mfalme. Anaupendeza, Biblia inasema Suleiman anaupendeza moyo wangu. Mungu anaachilia hekima na utajiri kwa Suleiman, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi umezaliwa na kabila gani, haijalishi umepitia kwenye changamoto gani, pindi tu unapogundua kwamba umezaliwa na una jambo la kimungu ukilisimamia, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako. Adui anatafuta nafasi zetu, na kila mtu ana nafasi Mungu aliyoweka, na ile nafasi Mungu aliyokuweka ndio inayopigwa vita. Wengine mlikuwa ni watu wazito sana, adui akawapiga, aliwapiga mkiwa tumboni, alipambana ukiwa tumboni, usizaliwe kama usizaliwe ukayaishi makusudi ya Mungu. Anatengeneza magumu. Adui anaposhughulika, anapoipiga nafasi, anaweza akakutengenezea maisha magumu, akakutengenezea magonjwa, akatafuta vitu vya kukukatisha tamaa, akakupeleka kwa mama ambaye atakutesa, akakutengenezea mpaka wengine adui anawatengeneza mpaka wake wa kuwatesa, waume wa kuwatesa, ili wasifikie kwenye hitimisho lao la kimungu. Hamnielewi, labda naongea kwa lugha nyingine. Mnamjua Delila? Mnamfahamu Delila? Delila alitengenezwa ili apambane na Samson. Yaani shetani akamtengeneza binti moja safi mwenye sura ya kuvutia ili tu, na akamleta. Delila alikuwa tayari kuzini na kufanya mapenzi hata barabarani na Samson, ili mradi tu akamate kile alichokuwa nacho, ili mradi tu amwangushe Samson. Delila alimvulia Samson nguo kweupe. Mnafikiri mambo mengine, mnajua mnajifanya mmeokoka sana. Unafikiri Delila alikaaje na Samson? Delila alijirahisisha, alionyesha, mnahitaji mahaba. Kama ni mahaba ya mke kwa mume, Delila aliyaonyesha. Delila alijifunza.
Anafundishwa ili tu ahakikishe anamkamata Samson aondoke kwenye nafasi. Kwa hiyo Delila alitengenezwa na shetani na akamfanya. Delila alikuwa tayari. Fikiria, Delila anajua kabisa Samson ni mtumishi wa Mungu. Alitumia mbinu gani mpaka mpaka mafuta wa Bwana yule na kaushungi kakakata. Ndio maana hata wachungaji wengi unafikiri kwa nini wanaanguka? Ni uzembe na kutegeshewa nafasi. Na kama una mtu unatakiwa kumwombea ni wale ambao mara zote unakuta wamebeba kusudi la Mungu. Wengine mna watoto kila wakati wanapita kwenye changamoto. Ukadhania mtoto tu, jua adui ameona kitu cha kimungu hata kabla hajazaliwa mtoto amekibeba. Kwa ana fight, anapambana nacho ili ikiwezekana asifikie pale. Anamuunganisha mtu na mtu mwovu ili tu akisha ile nafasi anaichukua. Hivi Delila mpaka anakubali kuolewa na mume wa mtu. Unafikiri ilikuwa kitu chepesi? Lakini Delila kwa nini alijirahisisha? Alichokuwa anaona. Samson anaona uzuri wa Delila kwamba unajua Delila, shetani alichokifanya kwa Samson ni kuleta mtafaruku kwenye ndoa. Samson alipokuwa anaenda kwa mke wake yule aliyepewa, aliyeoa uhalali, kukawa hakuna maelewano. Halafu huku Delila anajileta karibu. Yaani akifika nyumbani kwake kwa mume wake, Samson akienda nyumbani hakuna amani. Akienda kwa Delila anapikiwa vitu vizuri na anabembelezwa. Nyumbani kufika maneno yamekata. Bwi. Za saizi nzuri. Umeshindaje? Kwani ulituachaje? Tumeshinda kama ulivyotuacha. Maneno ya mkato mkato. Kumbe adui anachoangalia ni kwamba huyu apoteze nafasi. Wakati wewe unachukia, adui anaibua mtu mwingine aichukue nafasi. Ndio maana watu wengi hawaelewi kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba adui anacheza na nafasi. Wewe unaona hasira, adui anaona nafasi. Kwamba akichukia tu hapa namkamata. Akikosea tu hapa nimembana. Nafasi. Usizembee wala usione ni mambo ya kawaida. Nafasi inawindwa na nafasi ina thamani kupita unavyoelewa. Adui anajua. Samson anatobolewa macho kisa Delila. Kuna watu adui amewaandaa kucheza na nafasi yako. Ni lazima uwe makini. Wanatumia nini? Ashpenaz alikuwa anatunza ile nafasi. Nimerudi huko nyuma kidogo ili niwasaidie. Wapendwa, adui anawinda nafasi zetu. Kama ni mama, adui anawinda nafasi ulioikalia pale nyumbani ya kama mama. Kama ni baba, adui analinda nafasi kama baba. Kama ni mtoto, adui analinda nafasi kama mtoto. Anaitafuta nafasi. Afanye mabadilishano, umchukie hata baba yako, umchukie mume wako, umchukie ndugu yako wa damu, halafu anakuletea mnaita mabesti. Anakuletea mtu mwingine ili aichukue nafasi. Naomba niwape maneno haya. Hebu tumshukuru Mungu. Ashpenaz, mnamkumbuka? Nilisema habari za Esther kwenye kitabu cha nini? Cha Esther. Mfalme anatengeneza karamu. Esther naye mfalme naye ana nini? Ametengeneza karamu. Ni familia moja, mfalme na malkia, kila mtu ana lake. Kila mtu ana mipango yake. Wengi hamuelewi kwa nini kwenye familia watu wanashindwa kushikamana hata kwenye mambo ya uchumi. Kwa nini watu wanashindwa kushikamana katika masuala ya mapato na matumizi? Ile ni nafasi inaundwa. Kwa baba wengine pesa wanatolea mfukoni, anatolea chooni, pochi imewekwa hivi jua, halafu hamwamini hata mke wake. Wengine simu, mbaba wa mama mnaenda kuoga na simu ikiita pale, hey, mnaenda kuoga na simu, huna akili. Simu unaenda nayo kuoga. Hutaki hata mtu mwingine aone message. Hutaki hata mtu mwingine ajue ulicho nacho. Simu ikiita ni mteja, sijui ni fulani. Hayo ni adui anawatenga kwa sababu anatafuta nafasi. Wewe unadhania ni unatunza simu, kumbe adui, wewe unatunza simu, lakini adui anachoangalia kwenye simu ni nini? Nafasi. Nitaona nafasi gani? Kwani magomvi mengi leo yako kwenye nini? Si kwenye mitandao? Nyewe wa mama, Ukaona mume wako kaandikiwa I love you, si tayari mgogoro umeanza. Mtu kaandika sasa nimekumisi, kuna lalika, kuna pikika. Sasa niambie huyo ni nani anayekulava? Kwa baba mwingine tu akaona tu mke wake anasalimiana na mwingine, bwana sio, mbona kakushikilia mkono sana? Mbona mmeongea naye vizuri? Hapo kwa nini ulikuwa unacheka pale? Alikwambia nini mpaka ukatabasamu? Wewe unaona, wakati wewe unaona maisha kawaida, adui anachoangalia nini? Nafasi. Hayo mabadilishano yapo. Ni ngumu, masomo ni mazito eh? Mazito kweli eh? Yanakuponya. Hasa usipojua kuilinda nafasi, hailindwi kwa ngumi. Nafasi hailindwi kiubabe, inalindwa neema na Roho Mtakatifu. Nilikaa na binti moja, alimaliza vyombo nyumbani. Yaani akienda kuosha mikono ile adui aliipiga, anitie umaskini. Yaani kila akigusa kwichili imepasuka. Mpaka tukaamua tutafute maplastiki. Tumebadilishiwa nafasi. Ukimpa anyoshe nguo za mtoto hizi hizo, akinyosha tukaunguza. Kila kitu ni patashika. Cheki mwenzako, mwambie adui akikuwinda kila unachofanya akikubaliki. Kila unachofanya hakiendi. Kila unachofanya. Sasa usipambane ile. Yaani ni mabadilishano ya kiuovu. Unaanza ngoja nipike leo, namkangia mume wangu vizuri. Kochoro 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 kochoro. Umeweka sio na ndimu. Eh? Wewe umejipinda ukasema leo nayatoa yale, yaani umesoma mpaka na vitabu vya mapishi ya kikwetu. Unaenda kupika, mara unaweka chumvi, umesahau kuweka chumvi, umechota sukari. Hata unashangaa, hivi mimi kweli nimeweka chumvi kwenye chai? Halafu unampelekea, karibu mume wangu mpenzi. Kumbe siku hizi tunapeana chumvi eh. Adui anavuruga ili tu nafasi yako ionekane ina shida. Hamjambo. Hivi haya masomo ni mazuri? Yaani umejipanga. Ngoja niweke leo, niweke na kapilipili kidogo. Umeshangaa, umeliweka lipilipili sasa. Ndio tumekuwa mabaniani sasa. Sasa unashangaa, hivi mbona nilitaka kila unachofanya adui anakuondolea kibali. Kibali, nafasi inaleta kibali. Adui anatupiga kwenye kibali. Kibali. Naomba kila mtu angalie ni wapi unapoteza kibali. Unaweza ukapoteza kibali kwenye kazi. Okay. Adui anataka kupiga nafasi, anaweza akakuondoa, akamuondoa mtu ambaye alikuwa ni wa kwako wa muhimu. Anakupiga, anatafuta ile nafasi sasa, ili nafasi iondoke, anakuunganisha na mtu ambaye nafasi ile anaiondoa. Unashangaa. Akikuita adui, zile madhabahu zinazoita, utaitika tu kiurahisi kwa sababu nafasi inakuwa. Kuna watu kabisa huwa nafahamu kabisa na wasikitikia sana. Kuna wengine nimewasaidia sana, nimewalea kupita maelezo. Sio hapa, kila nilipopita. Mke wake, kumbe adui amemwekea mlinzi. Nimesema kuna nani anaitwa mlinzi? Mlinzi wa nafasi yako. Ni nani anadhibiti usifanikiwe? Nani anadhibiti upoteze fursa zako? Huyo ukimpata, nimesema mlezi adui yako. Ukimpata mtu aliyesimama kwenye nafasi yako, ukampiga na mtandao wao ukawavuruga, nafasi yako inaisha. Na niliwaambia tunapompiga shetani, hatumpigi tu shetani tukamwacha tu hivi hivi, tunaharibu na ujuzi wa uovu alionao. Sio tunampiga alafu tunampokonya alafu baadaye tunaacha ujuzi. Tunaondoa na ujuzi wa uovu ili asijue tena kutengeneza silaha zake. Wapenzi wazazi, ombeni sana watoto wenu. Kuna mabadiliko.
Mabadilishano mengi ya kiuovu. Na adui anapotaka kumbadilishia mwanao nafasi, huwa anamuunganisha na mwovu. Tuna vitoto vidogo sasa hivi vingi vinatumiwa bila kujua na adui kwenye mabadilishano ya kiuovu. Mnaenda mashuleni, utawakuta. Usipende mtoto wako awe na rafiki ambaye humjui. Hujui.